Kwanza na mimi naomba nikushukuru sana, nikupongeze sana Mheshimiwa Rais kwa haya yote tangu yalivyoanza mpaka yanavyoendelea. Kama Mtanzania najivunia sana sasa kuwa hapa na kushuhudia mambo haya yakifanyika nikiwa hai. Tunakupongeza sana. Tunajua hukufanya kama John Pombe Magufuli, hukufanya kama rais tu, lakini umefanya kama mzalendo namba moja wa nchi hii. Kwa sababu kama ingekuwa akina John wako wengi, kama marais wako wengi, lakini kwa uzalendo wako umetupa faraja, tunajivunia, na sisi wasaidizi wako sasa tunafanya kazi kifua mbele, kwa sababu tunajua kama wewe umefanya haya makubwa, haya madogo madogo ya kwetu hutatupiga breki, tutaendelea kuyafanya kwa nguvu na kasi kama unavyofanya wewe. Nakupongeza sana. Mimi nakupongeza zaidi kwa sababu haya yote yanayofanyika unayosimamia rasilimali za nchi, hasa madini yako chini ya ardhi, unasimamia kikamilifu sana kwa uzalendo rasilimali ardhi, rasilimali ambazo ziko chini ya ardhi na zilizoko juu ya ardhi. Uliponikabidhi jukumu hili Mheshimiwa Rais, uliniambia, kwa sababu unaijua ile wizara, kwamba nenda kule Wizara ya Ardhi kaondoe uonevu. Wizara ya Ardhi kuna watu, kwa sababu ndio rasilimali ambayo kila Mtanzania anategemea kuwa nayo. Kuna uonevu mkubwa, kuna ukiukwaji wa sheria sana. Kwa mimi kule kazi yangu Mheshimiwa Rais, nafanya kazi hiyo ya kukusaidia na kusaidia serikali ya awamu ya tano na kusaidia masikini wa Tanzania katika kuhakikisha kwamba uonevu ndani ya ardhi unakoma.
Miradi gani? Miradi gani uliona?